Yes, mambo vipi? Karibu sana katika segment ya entertainment, lakini pia tunakupatia zile habari mbalimbali ambazo pengine haujapata nafasi ya kuzisikia popote pale, basi tumekuwa tukikuwekea ndani ya Mapro TV. Hakikisha umebonyeza neno subscribe chini ya video hiyo, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa haupitwi na zile updates kali ambazo zinawekwa hapa kila siku. You know what? Mfalme wa Bongo Flava Alikiba ambaye pia ni rais wa Crown Media ametangaza hali ya hatari tena, na huku akijaribu kuwaonesha baadhi ya washindani wake katika upande mzima wa media kuwa anakwenda kufanya kitu cha maangamizi, anakwenda kushambulia ngome ya wapinzani wake, na tetesi zimekuwa ni nyingi sana, na hii inakuja baada ya posti ya Crown Media ambayo wameposti na kuandika kwamba dirisha kubwa, kwa maana sajili ambazo zilifanyika kipindi cha nyuma, sajili za watangazaji ambao walijiunga na Crown Media ni sajili ya dirisha dogo. Sasa anakwenda kutekeleza usajili wa dirisha kubwa, kwa maana anakwenda kunyakua watangazaji wenye sifa, watangazaji waliokuwa ni konki kwelikweli katika uwanda wa utangazaji kwa Tanzania. So baada ya posti hiyo bwana, nimeona comment zimekuwa ni nyingi sana katika posti hiyo ambayo wengi wakisema kwamba George Ambangile ambaye ni mmoja kati ya wachambuzi hodari sana pale Wasafi anakwenda kujiunga na Crown Media. Alikiba mwenyewe amesema kwamba anakwenda kutengeneza historia, lakini pia anakwenda kuonesha dunia kwamba anaweza kusajili yeyote na kujiunga ndani ya Crown Media. Wengi hawakuwa wameelewa nini anakimaanisha, lakini sasa usajili ambao anauanzisha unaonyesha kwamba nia yake ni kwenda kutengeneza ngome ya kibabe, watangazaji imara, watangazaji ambao wana sifa na hadhi ya kujiunga na chombo hiko cha habari. Ikumbukwe Alikiba alitambulisha ujio wa radio na TV, lakini tuliona imeanza kufanya kazi radio na TV imetambulishwa, lakini vipindi bado havikuwa vikiruka live kabisa, licha ya kutumwa matangazo kadhaa ya hapa na pale. So nafikiri usajili ambao unakwenda kufanyika ni kwa ajili ya kutengeneza timu ya Crown TV na timu ambayo itakuwa sasa inakuja na vipindi vya kurushwa ndani ya TV. So Crown Media tayari wameanza promotion ya kudai kwamba usajili wa dirisha kubwa unakwenda kuanza hivi punde. So tusubiri kwa hamu kuona nini kinakwenda kutokea. Je, Alikiba anamvuta nani sasa kujiunga na Crown Media? Inawezekana pia pengine hata Maprosound atakuwa ni usajili huo, lakini mimi na wewe hatujui. Tusubiri kwa hamu kile ambacho kinakwenda kutangazwa na rais wa Crown Media Ali Salehe Kiba. Tupe maoni yako kwenye comment section. Unahisi kile ambacho wengi wamekuwa wakikitabiri ya kwamba George Ambangile anakwenda kujiunga na Crown Media kina ukweli ama pengine ni propaganda, tuna rumors ambazo hazina ukweli wowote? Tupe makadirio ama tupe maoni yako. Wewe unahisi kama si George Ambangile anakwenda kutambulishwa ndani ya Crown Media, ni nani anakwenda kusajiliwa na kutambulishwa kama mtangazaji wa Crown Media? Tuandike maoni yako kwenye comment section. Kumbuka tena kubonyeza neno subscribe ili ujiunga na familia ya Mapro TV kupata zile updates kali za kimichezo, burudani, interviews mbalimbali, lakini pia bila kusahau matukio kadha wa kadha ambayo yana take place na kumake headline katika mitandao ya kijamii tumekuwa tukikuwekea hapa. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, hakikisha umedrop comment kwenye comment section, lakini pia kulike na kushare, itakuwa umefanya vyema sana. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuachana hii, tukutane katika next video. Thank you so much.